Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ameahirisha mipango ya kutangaza mkakati wa kupinga kushindwa kwake katika uchaguzi na kuacha Wakenya katika njia panda kuhusu mgogoro wa kisiasa unaofukuta nchini humo. Raila mwenye umri wa miaka 72 anasisitiza yeye ndiye mshindi halali wa uchaguzi anaodai uliibwa. Rais Kenyatta amemshauri Odinga apinge matokeo kwa njia za kisheria. Watu zaidi ya 300 wameuawa katika maporomoko ya matope nchini Sierra Leone, huku maelfu wakiachwa bila makazi. Wafanyakazi wa uokozi wamepata miili ya watu 250 mpaka sasa kutoka kwenye matope, na maafisa wamesema idadi ya waliokufa inatazamiwa kuongezeka. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema watu wasiopungua 3,000 wamepoteza makazi yao. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mauaji ya walinzi wa amani nchini Mali na kusema kitendo hicho kinaweza kuwa uhalifu wa kivita. Watu wenye silaha walivamia kituo cha UN mjini Timbuktu na kuua watu 7. Watu wengine kadhaa waliuawa katika kambi ya UN iliyoko Douentza. India imesherehekea miaka 70 ya uhuru kutoka kwa Uingereza, huku Waziri Mkuu Narendra Modi akiapa kukomesha rushwa na kukuza utawala bora nchini humo. Katika hotuba yake ya saa nzima, Modi ameainisha ajenda ya serikali katika kupambana na matatizo yanayolikabili taifa hilo la wakazi bilioni 1.3. Na kampuni ya usafiri wa anga ya SpaceX imetuma roketi ya mizigo katika kituo cha kimataifa cha anga. Roketi hiyo kwa jina la Falcon 9 iliruka kutoka Florida, Marekani siku ya Jumatatu na inatazamiwa kufika kituo cha anga Jumatano asubuhi. SpaceX imebuni mkakati wa kurejelea roketi zilizokwisha tumika.